Tunakusudia kuwa na kongamano la ujuzi ambalo kwa Kiingereza inaitwa Skill and Job Fair ambalo litafanyika kwenye viwanja vya Nyerere Square siku ya Alhamisi tarehe 24. Na kongamano hili tunalifanya kupitia programu ya kukuza ujuzi, kukuza ajira na ujuzi kwa maendeleo ya Afrika. Tuna mradi unaitwa E4D. Kwa hiyo Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa kushirikiana na Shirika la Ushirikiano wa Kimataifa la Ujerumani GIZ kupitia programu yake ya kukuza ajira na ujuzi kwa maendeleo ya Afrika E4D imeandaa kongamano hilo, kama nilivyosema, kongamano la ajira Job and Skill Fair ambayo tunakusudia lifanyike siku ya Alhamisi tarehe 24 katika viwanja vya Nyerere Square Dodoma. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Kama mnavyofahamu kwamba kila kongamano linakuwa na kauli mbiu. Kwa hiyo kauli mbiu ya kongamano hili ni ufundi stadi kwa fursa zaidi za ajira. Wakati wa kongamano hilo kutakuwa na maonesho mbalimbali ambayo yamelenga kujenga uelewa juu ya fursa za ufundi stadi zilizopo kwenye mradi. Pia kukuza uwezo wa kujiajiri au uwezo wa kuajirika kwa maana ya kujiajiri au kuajiriwa kwa wahitimu au wanufaika wa kozi zinazotolewa hususan kwenye vyuo vya VETA chini ya huu mradi tunaita mradi wa E4D. Vile vile kupitia kongamano hilo wanafunzi au wanufaika wa mradi watakutanishwa, tunategemea watakutanishwa na waajiri ili waweze kushirikishana kuhusu fursa au kuhusu fursa na taarifa za soko la ajira. Kwa maana tunategemea kualika waajiri mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika utoaji wa mafunzo. Vile vile wahitimu wataonesha umahiri wa ujuzi au stadi walizozipata na kwamba wahitimu hawa wameweza kutengeneza bidhaa walizotengeneza ambazo wamezitengeneza kupitia miradi ambayo wameanzisha, na watakuwepo pia hao vijana wenyewe walionufaika na mafunzo hayo, kwa wataeleza, wataonyesha hizo bidhaa zao na hivyo kuhabarisha umma kuhusiana na umahiri walioupata. Hivyo wananchi pia ambao tunawakaribisha watapata fursa ya kujionea shughuli zinazofanywa na wahitimu au wale walionufaika na mradi wa E4D pamoja na kupata taarifa juu ya fursa za mafunzo ya ufundi stadi zinazopatikana kwenye vyuo vyetu vya VETA nchini. Kwa hiyo tutatumia jukwaa hilo, fursa hiyo kueleza vyuo vya VETA nchini vinatoa mafunzo gani na viko wapi. Makampuni ambayo tunashirikiana nayo mpaka sasa, takwimu zinaonyesha kwamba tunayo zaidi ya 20 na hayo yamethibitisha kushiriki, na pia wataonesha huduma na bidhaa zao katika kongamano hilo. Tunaamini kwamba makampuni au viwanda hivyo vitapata pia fursa muhimu ya kuthibitishiwa kwa uhalisia hasa kuhusu umahiri na ujuzi waliopata wahitimu wa mafunzo au wanufaika wa mafunzo ya ufundi stadi.
Nipende tu kuwapongeza VETA kwa ushiriki wao ambao kweli mafunzo haya yameenda vizuri kama jinsi tulivyotarajia. Ni mafunzo ambayo yameendeshwa kwa muda mfupi. Tumeanza mwezi Mei, lakini leo hii tuko karibu na kufikia yale malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa katika programu hii. Huu mradi kama mkurugenzi mkuu alivyosema ni kwamba unalenga kuandaa hawa vijana kuweza kupata ajira kwenye uwekezaji unaofanyika hapa nchini, lakini vile vile waweze kujiajiri ili waweze kupata kipato kilicho halali. Na mitaala yake imeandaliwa kwa umakini sana. Tumeweza kufanya ulinganifu na viwango vya ubora wa kimataifa. Kwa hiyo vijana hawa walioandaliwa wako tayari hata kushiriki katika kazi ambazo zitatokana na uwekezaji wa kimataifa ambao unafanyika hapa nchini. Tuna bomba la mafuta, tuna reli ya mwendokasi ambayo inajengwa, kuna bwawa la Mwalimu Nyerere na uwekezaji mwingi ambao unafanyika nchini. Hawa vijana wako tayari. Lakini pia tumepata fursa ya kuwa na vijana ambao wameweza kuanzisha kazi. Kwa hiyo vijana hawa walivyoenda kwenye mafunzo ya viwandani, baada ya kutoka hapo wengine wamechukuliwa moja kwa moja na vile viwanda, lakini na wengine wameweza kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo ni mafanikio ya mradi ambayo tunaanza kuyaona. Kwa hiyo siku ya kesho tunaomba watu wengi waweze kufika. Kuna mambo mengi ya kujifunza, na hususan vijana ambao wamekaa majumbani hawana shughuli yoyote, lakini wakipata ujuzi kupitia hivi vyuo vyetu vya VETA wanaweza kujiendeleza.
Sisi chini ya usimamizi mzuri kabisa wa VETA ni watekelezaji na wanufaika kwa maana ya taasisi wa mradi huu. Pamoja na sisi VETA Dodoma, viko vyuo vingine vitatu ambavyo vinatekeleza mradi. Chuo kingine ni chuo cha ufundi stadi cha mkoa wa Manyara, lakini pia chuo cha ufundi stadi cha mkoa wa Lindi na chuo cha ufundi stadi wa TEHAMA cha Kipawa kilichoko Dar es Salaam. Orodha ya wanufaika ambao mmetajiwa kwamba ni 4,000 katika mradi huu ambao unahusisha VETA, Dodoma ina wanufaika ambao ni zaidi ya nusu. Katika wanufaika 4,000 wanatakiwa mpaka kufikia mwezi wa 12 tunapofunga mradi, wanufaika 2,200 wao wamepata mafunzo kupitia chuo chetu cha VETA Dodoma. VETA Dodoma iliamua kushirikisha vituo vingine vinne ambavyo ni vituo saidizi kuisaidia katika kutoa mafunzo kwa wanafunzi 2,200 ili kufikia mwezi wa 12 tuwe tumefikia ile target. Kwa sababu wakati ikifundisha wanafunzi 2,200 ilikuwa pia inatoa mafunzo mengine. Kwa hiyo na vile vituo tunaviita satellite centers. Kwa hiyo Dodoma inavishirikisha vituo kama cha Singida, VETA Singida, lakini pia inashirikisha kituo cha VETA Iringa, lakini pia Dodoma inashirikisha kituo cha VETA Mikumi na kituo cha VETA Dakawa. Hadi kufikia tarehe 19 mwezi huu, zaidi ya wanafunzi 1806 walikuwa tayari wamehitimu mafunzo. Kwa hiyo ni kati ya wale wanafunzi wetu 2,200. Kwa hiyo unaweza kukuta pale tuna wanafunzi tu kama 300 hivi au 400 kidogo kasoro tuweze kuhit target ile ambayo tumepewa ambayo ina wanafunzi 2200.